Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF leo tarehe 11 Februari 2021 limevunja rasmi mkataba na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Etienne alichukua mikoba ya kuiona Taifa Stars 2019 kutoka kwa aliyekuwa kocha wa kipindi hiko Emmanuel Amunike, ambaye alitimuliwa baada ya matokeo mabovu ya timu kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika Juni 2019 nchini Misri. Mara baada ya kutimuliwa Amunike, TFF ikamtangaza Etienne Ndayiragije kukaimu nafasi hiyo na baadaye kumtangaza rasmi kama mrithi wa Amunike kwenye kikosi cha Taifa Stars tarehe 25 Oktoba mwaka 2019 akitokea Azam FC akiwa kama kocha mkuu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mafanikio makubwa ya Etienne katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitatu alipokuwa kama kocha mkuu wa Taifa Stars ni kuifanikisha timu hiyo kufuzu kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN yaliyomalizika hivi karibuni nchini Cameroon. Aidha, Ndayiragije amefanikiwa kupeleka Taifa Stars kupata tiketi ya makundi ya kufuzu michuano ya Kombe la Qatar la Dunia. Katika kipindi chote alichokuwa kocha mkuu wa Taifa Stars, Ndayiragije alifanikiwa kuiongoza timu hiyo kwenye michezo 20 ikiwemo ya kimashindano na kirafiki. Katika mechi hizo, Ndayiragije alifanikiwa kushinda michezo 6, alikwenda sare mechi 7 na kupoteza michezo 7. Kocha huyo alianza maisha yake ya kufundisha soka nchini akiwa na klabu ya Mbao FC, ambapo baadaye kujiunga na KMC ya Dar es Salaam Juni 2018 na mwaka mmoja baadaye akaibukia Azam FC Juni 2019 na kisha kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.